Kuambia Rais William Ruto aombe Wakenya msamaha. Sababu gani? Hawezi ruhusu Murasha kutoka pale akuje kuharibu visima vyetu, visima vyetu vyenye Mungu alitupea.
Ya mama.
Huyu Murasha kuna visima yake huko, akija hapa lazima apimwe, aonekane ya kwamba yeye ako sawa, ndiye ataweza kunywa hiyo kisima.
Angetembea na bibi yake, si lazima.
Angetembea hata na bibi yake. Kwa vile alikuja hivyo, inaonekana ya kwamba hatuna usalama, hatuna security. Kwa hivyo tunakuambia Rais, tuombe Wakenya msamaha. Kama sivyo, ninakuomba kura yako ikuje kwa United Opposition. Tunataka 2027 utupigie kura, kwa sababu hata wewe umeona uongozi ni shida. Hiyo ndiyo ukweli. Ya pili, inakuja niseme hivi, sioni kama Wakenya wanaishi vizuri, sana sana sehemu ya elimu, kwa sababu watoto wengi wamefungwa jela katika mashule, vile vile wazazi wao wamefungwa jela, macertificate siko kwa mashule. Watoto hata ule ambaye alifanya sijui miaka ya nyuma, mpaka saa hiyo unakuta principal ndiye yako na certificate yake. We kama kiongozi, nyinyi kama viongozi ambaye tulichagua, mumefanya nini? Ukifunga huyu kijana, ukifunga huyu msichana, ukifunga huyu mzazi, sasa huyu akikaa bila certificate ati ni principal anamwekea. Hiyo ni ungwana kweli wa Kenya?
Si ungwana.
Ni ungwana. Kwa hivyo serikali, kama unataka kuwania uamu wa pili, toa hota ya macertificate yote.
Release.
Maprincipal waache, waachilie wenyewe wakuje wachukue hiyo macertificate.
Wa release.
Hata ukienda huko kwa shule unakuta ni ufisadi. Kwa hiyo maprincipal, mtu anakuambia story yenye hata hakuna. Kwa hivyo nasema hivi, ya mwisho, inasangaa sana, inasangaa sana sana sana, inasangaa na vile sisi tunaendelea kufuata kutoka nyuma. Angalia kama chama ya ODM. Sasa ninashangaa ya kwamba ya kusema sasa tutakuwa tunaendelea kulia mpaka 2032. Nikiangalia hivyo nasema si makosa yao, kwa sababu hata wakati 1963 Msungu aliacha hii uongozi, alimwachia Oginga Odinga, akasema hapana, akaogopa ile uongozi, akasema akaenda kutafuta mahabusi akaileta mahabusi, akachukua ile uongozi, akaangalia utamu wa ile uongozi vile ilikuwa mwanzo mpaka saa hii ni uoga tele. Unajua, wacha nikwambie ukweli, nyinyi mnasumbuka wa Kenya, wacha niwaambie, Mjaluo ni jirani yangu. Nataka kuambia leo mjue, hata ukisukuma Mjaluo mfike katika kile kiti atatoroka. Ni muoga katika kwa hiyo kiti, lakini mzuri wa kuongea, na hiyo ndio ukweli. Mimi nilikuwa na mbunge mwenye ambaye alikuwa anaongea vizuri nikiwa nasoma Kisumu, alikuwa anaitwa Daktari Robert Ouko. Mpaka watu walikuwa wanasema huyu anastahili kuwa rais, lakini mimi hata ikiwa nilikuwa kijana, nilikuwa nasoma by then nilikuwa high school, nilikuwa kidato cha kwanza, ya pili mpaka ya nne. Nilikuwa nkaona hivi, watu wanaona kweli kama papa yake aliogopa hii uongozi, mtoto ndiye anaenda kukubali hii uongozi. Kwa hivyo ni jukumu ya Mjaluo kufuata nyuma mambo ya uongozi. Wacha kusukuma mtu, hata punda huwezi kuisukuma kwa mlima zaidi, hata itakunyambia, si ndio? Ni ukweli, si itakunyambia?
Na nyamba.
Ikikunyambia wewe unaona inacheka, mnyama gani anacheka kutoka nyuma?
Itakuuma. Hakuna.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, kama wewe uogopi uongozi, ODM ni chama yenye ambaye iko na umaarufu mingi sana. Mbona msimamizi candidate 2027 kama Lilia muogopi uongozi?
Yeah.
Kwa ile wale watu ambaye wanajitoa kutoka katika hiyo handshake, hao ndio watu wanataka uongozi.
Amen.
Ukiona Sifuna
Amen.
si Mchaka, lakini Mchaka Oburu Odinga anataka hiyo, anataka, anasema ati sasa tunataka kiti ya kuwa naibu ya rais.
Hey.
Sasa si unaona amekuja kwa ile spirit ya yule baba yake. Tunataka kiti ya naibu ya rais. Kwa hivyo si makosa ya watu wetu. Tunataka kuambia hivi, kuacha kuogopa sana uongozi, si sasa, lakini wakati ambaye itakuja tutakuja kuambia vile mtafuata hii uongozi.